Karibu Dar es Salaam. Welcome to Tanzania. Welcome to the Dar es Salaam city.
Karibu Salamander Cafe, karibu Chaga Street. Karibu Salamander Cafe.
Wapo jijini Dar es Salaam, hakikisha unapata mlo kamili, mlo bora na si bora mlo. Jali afya yako, breakfast, lunch, dinner, vyote hivi ni ndani ya Salamander Cafe. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0715202800. Nyote mnakaribishwa.
Ndugu wapenzi watazamaji wetu wa Vibe Series, leo tumepata nafasi nzuri sana ya kukutana na Bwana Steve Nyerere katika hii occasion ya kumbukizi ya ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo nina maswali mawili matatu ya kumuuliza Bwana Steve and then tutaendelea kutoa usia. Sasa ndugu Steve bwana, unasemaje kuhusu hii occasion?
Kwanza hili ni jambo la Mwenyezi Mungu, ni jambo jema. Mwenyezi Mungu anasema mtanikumbuka kwa ibada, mtanikumbuka kwa kila njia, lakini njia kubwa ni ibada. Na hata waliotangulia, ili tuwaenzi vizuri, lazima tuwaombee, maana safari yetu ni hii, ni moja. Hakuna binadamu ambaye ataepuka kifo, hakuna na hajawahi kutokea. Wote, maskini atakufa, tajiri atakufa, kiongozi atakufa, mganga atakufa, msanii atakufa, hata mimi mwenyewe nitakufa. Unaelewa? Umejipangaje kwenda katika safari yako ya nyumba yako ya milele? Unaweza kuwa umejenga nyumba kubwa sana hapa Dar es Salaam au Mwanza au Kigoma, nyumba ya kifahari, nyumba ile sio nyumba yako. Waliolala kwenye nyumba zao ni hawa hapa, ambao na sisi wameenda kutayarishia viwanja vya kwenda kulala kesho na kesho kutwa, tubaki kama history. Kwa hiyo historia yao hawa wenzetu ndio wametufanya leo tuwepo hapa. Historia njema imetuleta hapa.
Yeah, hii occasion inafanyika najua kila mwaka, na leo naona kama nimekutana na watu wengi sana na imekuwa very successful. Wewe hii ni mara yako ya ngapi kuja kwenye hii particular occasion?
Hii shughuli ni mara yangu ya pili. Mimi nimekuwa nakuja sana. Kwa hiyo hii shughuli ni mara yangu ya pili kuja na sitaacha kuja kama Mwenyezi Mungu atatupa uhai. Nitakuwa nakuja mara kwa mara kuhakikisha kwamba nashiriki shughuli za jamii. Kwetu sisi ni mtaji mkubwa.
Sawa sawa. Nashukuru sana kwa muda mfupi ambao umetupatia kuongelea kuhusu hii occasion, na nafikiri ushauri wako kwa watu wengine wote, maana hii hapa itasikika around the globe. Ushauri wako wa mwisho kwa watu wengine unasemaje?
Tuwe na hofu ya Mungu, tupendane, tushikamane, tushiriki na kujitokeza katika shughuli kama hizi za kiimani. Zinapunguza kidogo kasi na chuki za maisha.
Sawa sawa.
Tumekuwa mara nyingi sana sasa hivi shetani hana kazi. Shetani ni binadamu mwenyewe amekuwa.
Binadamu kwa binadamu wamekuwa wanashughulikiana for nothing. Kwa hiyo kwa mara moja ama nyingine tunapokuja katika shughuli kama hizi zinapunguza ile ukakasi na zinazidisha hofu ya Mungu. Na unapokutana hapa, tumekutana, mimi nimekutana na wazee wangu wengi wa siku nyingi. Maana yake nini? Maana yake ni moja tu, hapa ni sehemu sahihi hata ya kubadilishana mawazo, ya kuombana msamaha kama mmepishana na mwenzako, maana wanaoshuhudia kuombana kwenu msamaha ni hawa hapa waliotukutanisha hapa.
Sawa sawa. Sawa.
Asante sana,
Asante sana Steve.
tuko pamoja bro.
Thank you very much.
Asante.
Okay, sasa sister, nimefurahi sana kukutana na wewe katika siku hii ambayo ni muhimu sana katika kalenda ya especially wakazi wa hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa jina unaitwa?
Kwa majina naitwa Umi Mtiro, Umi Cisco Mtiro na ni mkazi wa Mbezi Beach.
Mkazi wa Mbezi Beach.
Ndio.
Shughuli ya leo inahusu mambo ya kumbukizi za ndugu zetu ambao walimtangulia mbele ya haki.
Ndio.
Sasa nafahamu kwamba mwasisi alikuwa ni nani?
Mwasisi kwa bahati nzuri sana alikuwa ni marehemu baba yangu Ambassador Abdul Cisco Mtiro, ambaye kwa kupitia hizi story tofauti za maanko zetu hapa waliweza kutuelezea kwamba yeye ndo alikuja na hii suggestion ya kufanya hii event ya kuweza kuwaenzi marehemu wote.
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa wewe ulikuja tangu mwanzo na tumekuwa pamoja mpaka mwisho.
Ndio.
Hii ni mara yako ya kwanza kuja ama umeshakuwa unakuja mara kwa mara wakati wa hii occasion? Maana inafanyika kila mwaka.
Yes, inafanyika kila mwaka na nimebahatika kuweza kufika hapa kila for at least the past 4 years.
Good.
Kwa hiyo najua normally I look forward kwa hii event ku happen kwa sababu inatukumbusha mengi kwa kweli, na ni kitu kizuri kama shehe na padre alivyosema kwamba it is the best thing kumuenzi mtu ni kumfanyia dua.
Sawa sawa. Sasa unajua hii interview yetu itakwenda around the globe.
Okay.
Kwa hiyo what do you want to tell other people about this occasion? Why is it important to come and why is it important to share with everyone else that you know?
Okay, I think the main importance of people coming to such events and even doing them in their own countries is because, like I said before, the best way to respect a person is who has passed away is to do prayers for them.
Yeah.
So I believe other communities should also adopt to this sort of event, and doing it once a year is enough. It's just enough. And I've been having conversations with a few of my friends, and we think that we should also start the same program where we also, so that this doesn't just end here, it continues over and over and over for years to come.
Yes. Yeah.
Yeah.
That's a very nice call. Thank you for your time.
Thank you.
And for me, it was first time to be here for this occasion.
Okay.
You know, I don't live here, but then it has happened that I'm on a holiday and I've said I have to attend this.
Okay.
I've been just following it on social media, but it is really good.
Yes, yes.
You guys, I urge you, anytime you are here around this time, pop in. It was brilliant.
It was beautiful.
Asante for your time.
Thank you so much.
Thank you so much.
Bwana, leo hapa tuko na ile cream ile ya Wakongo. Huyu bwana ndugu yetu Msafiri. Leo hii hapa tutamuuliza mawili matatu kidogo, atatuambia kuhusiana na mambo yale ya kale. Bwana, leo hapa naona kuna tukio moja zito sana. Hili tukio linahusiana na nini?
Hili tokeo wana Dar es Salaam kama kawaida yao wanakutana kwa pamoja na kufanya misa na kumbukumbu ya sala kwa jamaa zao waliotangulia mbele za haki, na bado inatukutanisha watu miaka mingi. Watu saizi kila mtu yuko sehemu yake, mwingine Dodoma, mwingine Arusha.
Kwa hiyo kiufupi, leo ni siku ya dua ya kuwarehemu wale watu wa mila.
Naam, leo ni siku ya dua ya kuwarehemu marafiki zetu, kaka zetu, wa baba zetu.
Bwana, brother wangu hapa, ndugu yangu
Kaka yangu Ali yupo naye.
Bwana Ali. Bwana, wewe umepokeaje hii kitu?
Hii kitu nimepokea kwa furaha kubwa. Mambo mawili. Kwanza, tunawakumbuka wenzetu tulikuwa nao miaka hiyo ambao wametangulia katika haki, sisi na wewe tuko njiani kwenda huko.
Ndio. Sasa.
Lakini vile vile tunakutanisha na watu ambao tulikuwa nao tangu utotoni, wengi tumesoma nao wakati wa mashule kwa machache, tulikuwa tunasoma kwa kinaonea Tanzania wapi, Tumefurahi tumekutana nao, wala watu ambao tulionana labda miaka 40, ndio wako Ulaya, wengine wako Tanzania. Yaani siku moja furaha sana, ni siku jambo dogo lakini kubwa. Maana mnakumbuka mlikuwa nao walitangulia na mnaonana nao ambao mmepoteana siku nyingi. Kwa hiyo mkichanganya inakupa faraji kubwa sana na inakupa na ibra na mafunzo namna gani ya kuishi na watu.
Omari, Omari, dakika moja.
Na mpaka tuko hivi. Tumeshukuru tumekula pamoja, tumeombea dua wenzetu watangulia, na sisi wenyewe tumejiombea dua. Basi ni jambo la tumekutana, tumeongea na marafiki zetu wengi, wote tumefurahi. Kila mtu anaondoka hapa na furaha, na mtu ambaye ndugu yake hajamuona kwa miaka mingi, rafiki yake mwenzie. Tunashukuru sana, na hii jambo naomba watayarishaji, Mungu awabariki, waendelee kutayarisha hivi kila mwaka, watakao hai, watakao hai wakutane tena, tuweze kuendeleza umoja wetu wa Dar es Salaam.
Bana, leo tuko hapa kwenye dhifa hii ya kuwarehemu ndugu zetu, wengine kaka zetu, brother zetu, wazazi wetu, ambayo ilianzishwa miaka kadhaa hivi na Bwana Cisco, lakini leo hii tunaendelea kukumbuka na tunaendelea kukutana hapa kufanya kuwarehemu. Lakini hapa nimekutana na our big brother hapa Kisoki. Kisoki bwana, huyu ni mmoja wa malegendary katika mambo haya ya industry ya video, movies na nini na mambo mengine miaka hiyo. Ukikumbuka ile Sofia Records ndio utamwona cha Kisoki. Bwana brother Kisoki, naomba nikuulize swali moja tu hapo kwamba hii dhifa ni dhifa ambayo ni ya kuwarehemu watu wa marehemu ambao wametoka duniani, lakini wewe umeipokeaje hii?
Ndio. Marehemu. Mimi kwa kweli huwa sikosi, kwa sababu ni kitu ambacho kwanza ni thawabu kwa Mwenyezi Mungu kama vitabu vinavyosema. Pili, na kikubwa zaidi, nakutana na watu ambao nilikutana nao miaka mingi iliyopita, na kwa kweli kutokana na hali ilivyo, lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuweka sisi hai. Maanake lazima tujiulize sisi ni akina nani, Mwenyezi Mungu akatupendelea kuweko mpaka leo, wakati idadi kubwa ya ndugu zetu kwa wale wametangulia mbele yake. Ni kitu muhimu na pia ni fursa hii ya kumkumbuka ndugu yetu Cisco ambaye wazo hili alitengeneza miaka hiyo wakati tunacheza bonanza la Jumapili hapa Leaders. Ni kitu muhimu sana.
Sawa sawa. Hayo ni machache kutoka kwake brother Kisoki, lakini hapa niko na brother yetu mwingine, brother Musa hapa. Tuko naye siku nyingi mjini na mambo mengi ya mjini, tumekuwa naye movement nyingi zile za watu wa zamani. Bwana Musa, vipi?
Naam bwana.
Salama bwana?
Salama bwana.
Ndio bwana, umeonaje mwaka huu dhifa hii ya kuwarehemu watu imeendaje unavyoiona wewe kwa tathmini yako?
Bwana Idhifa, mimi nimeshukuru sana. Kwanza tumshukuru Mungu tumekutana hapa. Cha pili tumshukuru yule bwana aliyeanzisha hii kutujumuisha pamoja sisi wote hapa, huwa tunakutana kila mwaka, kwa sababu wengine mimi naweza nikakata miaka mitatu miaka minne sijakutana na wewe, lakini kitu kama hichi kikitokea hapa kuja kuwarehemu maiti hao walioondoka waliokuwa mbele ya haki huko. Kwa hiyo mimi nimeshukuru sana, tunashukuru sana, hii kitu iendelee miaka yote, hata kama sisi tukifa, lakini kile kizazi chetu ambacho kitakachofuata, wale watoto wote ambao wenye picha zao baba zao pale, na wenyewe wao wanafuata mkondo huo.
Sawa.
Asante sana.
Basi hayo ni machache kutoka kwa hawa ni malegendary brother zetu, tumekuwa nao katika movement nyingi za hapa mjini, na kama tulivyomsikia brother Kisoki anakuambia hii pamoja na kuwa ni dhifa ya kuwarehemu, lakini vile vile inatukutanisha bado na inaonyesha wale waliokwenda na sisi tuliokuwepo bado ni kitu kimoja, tunaungana kuombeana mema ya siku za mbele. Asante sana. Hawa ndio Wakongwe wenyewe wa mjini Dar es Salaam. Hapa tukizungumzia huyu bwana Kubaga tulikuwa naye enzi zile za udj nini, mnaona pale, lakini sasa hivi nitamuuliza machache tu. Bwana, hii dhifa hii inahusu nini?
Bwana, dhifa hii kwanza nawapongeza sana waliotayarisha dhifa hii, kwa sababu hii dhifa ilianza kidogo kidogo, kila mwaka kidogo kidogo, lakini jinsi inavyozidi kwenda naona inazidi kutanuka sana, na hii inatuletea kwanza umoja, alafu pili inatuwekea ile kukumbuka wale wenzetu ambao walishatangulia tuliokuwa nao miaka hiyo. Ya, kama ndugu yangu alikuwa nao, wako wengine walikuwa katika muziki, walikuwa ma DJ, wengine walikuwa madansa, wengine yani sasa tunakuwa tuko nao kiroho, na hasa kama tukiweko hapa Tuko tuliokuwa hai huku, lakini tuko nao wengine huku ambao tuko nao kiroho. Yeah.
Sasa hii inaonekana ni dua ya kuwarehemu wale jamaa, marafiki waliopoteza maisha kipindi hicho, lakini bado kama ulivyosema kiroho tuko nao. Brother hapa, umeonaje maandalizi ya mwaka huu wa dhifa hii ya kuwarehemu wakongwe wa Dar es Salaam?
Kusema kweli, safari hii imefana. Tunashukuru sana kumbukumbu ya kuwarehemu marehemu ndugu zetu, marafiki na baba zetu hapo, kama hivi hapa mzee Kubaga naye yupo katika nani na mwanaye tuko naye hapa na miaka mingi, na licha hivyo tulikuwa wote Temeke, tumekaa Chang'ombe na baadaye tulikuja kukuta tunaishi Uingereza pamoja.
Ndio.
Leo hii tunarudi tena hapa nyumbani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli, na tuko pamoja, tunashikamana na tuendelee hivyo hivyo tunavyofanya kitu hiki, kwa kuwa hapa tunakutana watu tofauti na wengine tulikuwa nao, lakini sasa hivi tena wameshatangulia mbele za haki.
Sasa inshallah, inshallah Mungu awarehemu, Mungu awalaze mahali pema, na tutaendelea kuwakumbuka kila mwaka.
Tunamshukuru Allah kwa yote.
Na huyu bwana anaitwa Bwana Omar, leo nimekutana naye hapa, yani pleasure kwa kweli, lakini yeye yule mzee wetu kaka yetu Cisco, yeye ndo babake ambaye ndo founder wa dhifa hii. Omari, naomba nikuulize swali moja tu.
Naam.
Unaonaje dhifa hii mwaka huu ya kuwarehemu ndugu zetu waliopoteza dunia?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru wote walohusika kushiriki kwa njia moja au nyingine. Ni jambo la kufariji sana sana, lakini imekuwa najua alipo huko anafurahi.
Anafarijika.
Mimi mwenyewe nafurahi sana, napata fursa ya kukutana na ndugu jamaa, marafiki, yani inagusa sana yani nashukuru na naona response ni nzuri, watu wamejitokeza, tunakumbushana mengi, unakuwa unasikitika, lakini maisha ni nyendo za maisha. Kwa ujumla, yani nashukuru na nimefurahi sana sana sana.
Hayo ndo machache bwana kutoka kwake Bwana Omar huyo ambaye ni mtoto wa muasisi kabisa, our brother Cisco the Premier, naweza kusema vile, manake yeye yani ndo mara nyingi alikuwa anatukusanya vijana wengi, anawakusanya wazee wengi kwa pamoja, tunakutana kijiwe Nongwa huko wapi, tunakutana pamoja kama hapa Leaders, anaweza kusema siku tu jamaa tukutane, fanya target together, yeye akakava kila kitu, tukafanya kitu. Na hivi vitu hivi vinafanyika sasa hivi, watu sasa hivi wanachangishana kidogo huku na kule, lakini zamani vitu alikuwa anavifanya Cisco mwenyewe. Tunakutana naye hapa bwana Mkono, kijana mdogo lakini kiumri na zile movement ni mkubwa. Kisikia yule mzee Mkono, huyu kijana wake. Kwa hiyo atakuwa na mawili matatu ya kuzungumza hapa bana. Leo tuko kwenye dhifa ya kuwarehemu watu wa mjini ambao tumeishi nao hapa mjini, watu mbalimbali pale naweza kuona kuna wakina Mwakitwange, mzee Asei, Nikolimo Nyitu, Robert Mariale, Tina Mzee na watu wengi wengi ambao walikuwa wametutaka wametangulia, wakina Waziri Njenje naona pale, wakina aisee, ni wengi sana kwa kweli, lakini ile azma ya kufanya kitu cha kuwarehemu leo imetimia. Kwa hapa nataka kumuuliza bwana Mkono tu hapa, bwana Mkono, umeonaje hii dhifa ilivyokuwa imeandaliwa? Vipi maandalizi yake unayonaje?
Ndio. Nashukuru Mungu tumekutana leo, dhifa ilikuwa nzuri, kamati zote tunashukuru sana kamati, tunarehemu wazazi wetu, tunarehemu anko zetu. Basi tunashukuru Mungu, Mungu apumzishe kwa amani.
Ndio.
Dhifa nzuri sana, chakula kizuri, tumefurahi, tumeenjoy. Nashukuru.
Ni vizuri sana, ni vizuri sana kwa vijana kama hao, kwa sababu kuna cha kujifunza hapa. Kesho na kesho kutwa sisi wote tunaweza tukaondoka na sisi tukahamia kule kwenye hiyo bana, tukahamia kwenye bana ya kumbukizi. Lakini kama kuna vijana walikuwa wanaona mambo yanavyoendelea na wanajua Yanavyofanyika. Kwa hiyo watakuwa wanaendeleza zile harakati za kuwarehemu watu wa kadri ya wanavyokuwa wanaongezeka. Asante sana, tuendelee kuwa nasi.
Karibu Tanzania, karibu Dar es Salaam. Welcome to Tanzania, welcome to the Dar es Salaam city.
Karibu Salamander Cafe. Karibu Chaga Street. Karibu Salamander Cafe.
Uwapo jijini Dar es Salaam, hakikisha unapata mlo kamili, mlo bora na si bora mlo. Jali afya yako. Breakfast, lunch, dinner, vyote hivi ni ndani ya Salamander Cafe. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0715202800. Nyote mnakaribishwa.